Alichofanyiwa kaka Madeleka wala hakihusiani na utaratibu wa plea bargain kabisa. Hakihusiani na utaratibu na kiko nje ya hiyo ambit ya whether kanuni zinatakiwa zifanyikeje na kadhalika na kadhalika, whether guidelines zinaruhusu na kadhalika.
Ehe.
Alichofanyiwa Madeleka tunahitaji kukihusisha moja kwa moja na mtafuta sababu nyingine. Nitasema kwa nini, alafu pili nitazungumzia pia huo upande wa procedure. Lakini kilichofanyika kwa Madeleka ni kutumia mifumo ya kisheria na kimahakama kumletea hiyo shida ambayo anataka kumletea. Kwa sababu yeye alifanya kitu kile kile ambacho serikali imekuwa inakisema, kwa sababu serikali pia imekuwa ina complain kama sisi kwamba zoezi la plea bargain lilifanyika bila kufuata utaratibu, limefanyika kinyemela sana na limefanyika katika mazingira ambayo yameacha sintofahamu. Rais mwenyewe amezungumza, CAG alizungumza mwezi wa tatu wakati anakabidhi tume yake, anakabidhi ripoti yake. Juzi Jaji mkuu mstaafu Othman Chande amezungumza kwamba zoezi la plea bargain lililofanyika kabla ya kanuni kutungwa na utaratibu wa DPP kuwekwa lilifanyika kinyemela. Madeleka alizungumza lugha hiyo hiyo kwa kwenda mahakamani kuquash conviction, kwa sababu Madeleka alikwenda kufanya kitu ambacho watu wengi hatujafanya. Kwa sababu nafikiri ya uoga na wengine nafikiri hawajapata proper motive. Alikwenda mahakamani kuiomba mahakama itengue hiyo conviction iliyokuwepo, lakini pia imuondolee hiyo record ya jinai ambayo hata mimi ninayo na nakusudia kwenda mahakamani kuomba mahakama iitengue. Sasa jambo ambalo limefanywa, limezungumzwa na wanasiasa wa tabaka tawala akiwemo rais mwenyewe, swala ambalo limekosolewa na jaji mkuu mstaafu na tume yake ambayo imewasilisha ripoti juzi, swala ambalo limekosolewa na CAG kwenye ripoti yake aliyobainisha mapungufu katika zoezi la plea bargain. Ni swala hilo hilo ambalo Madeleka amelifanya kwa kwenda mahakamani kuiomba mahakama itengue kila kitu kilichokuwa kimefanyika, kwa sababu kimefanyika bila kufuata utaratibu wa kisheria, kimefanyika katika mazingira ambayo kinafanya taratibu zote ziwe illegal and unlawful. Kwa hiyo walichofanya wenzetu serikali ni kuitumia mahakama na taratibu zake na kutumia mfumo mzima wa haki jinai kumshughulikia wakili Peter Madeleka. And this is very bad kwa sababu inatokea katika kipindi ambacho kama taifa tunaambiwa na tunaaminishwa kwamba tunakwenda kwenye kufanya mageuzi na mabadiliko katika mfumo wa haki jinai. This is very unfortunate. Yani ni jambo ambalo linasikitisha sana kwamba kama taifa tuna hiyo determination ya kubadilisha mfumo wetu wa haki jinai, lakini bado mfumo huo huo unatumika dhidi ya watu ambao wamekwisha kuumizwa na mfumo huo huo. Inasikitisha sana. Kwa hiyo nisingeliangalia kwanza mwanzoni kama suala la taratibu za kisheria, ningeliangalia kwa mrengo wa haki kwamba kinachofanyika, Madeleka amekuwa targeted kutokana na msimamo wake, amekuwa targeted kutokana na msimamo wake. Watu wengi wamejaribu jaribu kwenda mahakamani kudai mali zao, hawajashughulikiwa, hawajashughulikiwa. Watu wengi tu wamekwenda kudai mali ambazo ziko polisi, mali ambazo zimekuwa seized kinyume cha sheria, lakini hawajashughulikiwa, hawajashughulikiwa. Mtakumbuka wale wa China wale wa Vietnam wa Viettel walikuwa watu kama nane, raia wa Vietnam, walikuwa ni mabosi wa mtandao gani wa simu umepotea siku hizi?
Halotel.
Yes, Halotel. Halotel walikwenda High Court kuomba High Court ibadilishe masharti ya sehemu ya kile ambacho walihukumiwa kulipa, lakini High Court ilibadilisha masharti na hakuna kitu walichofanywa baada ya pale, hakuna walichofanywa, hakuna mtu alikwenda kuwakamata tena kuwarudisha jela ama polisi. Kwa hiyo kinachofanyika kwa Madeleka sio swala la utaratibu wala swala lolote. Kinachofanyika, wanamtarget kutokana na msimamo wake wa kisiasa, msimamo wake kuhusu masuala ya haki na uendeshaji wa nchi.
Na mimi ninashangaa sana, juzi nilikuwa nasikiliza mawasilisho ya ile ripoti ya tume ya Jaji Chande ambayo ninakubaliana nayo kwa sababu ni mambo ambayo tumeyazungumza, sio mambo mapya. Tumeyazungumza sana na tumeyazungumza wakati mwingine tukaonekana tunalalamika tu, tunapiga kelele, hatuna kazi za kufanya. Lakini mambo hayo hayo yamezungumzwa na Jaji Chande na tume yake ambayo imejumuisha watu wa serikali vile vile. Kwa hiyo the government is now speaking our language na inataka kujiportray kwamba wao ndio reformist. We don't demand credits. Hatuhitaji kufanya hivyo kwa sababu hatufanyi kwa ajili ya kuomba credits. Lakini tunawashangaa pale ambapo wanakuja kuportray kwamba wamekubaliana na reforms ama wanahitaji kuleta reforms, wakati huo huo wakiwashughulikia na kuwatarget watu ambao wanazungumzia reforms. Hii haikubaliki, hii sio sawasawa, and we need to take a human rights based approach tunapozungumza. Ukiwauliza wamemkamata, hiyo warrant of arrest ni ya kosa gani ambalo wanaamini amelifanya ama amelifanya akiwa mahakamani? Ukiwaambia wakuonesha, hawawezi wakakuonesha kwamba Madeleka kafanya kosa gani pale mahakamani ambalo lina warrant arrest. Hakuna, hawawezi kuonesha. Kwa hiyo kilichofanyika ni kumtarget yeye specifically kutokana na ushiriki wake kwenye masuala muhimu ya kitaifa yanayoendelea sasa hivi, ikiwemo kukosoa huu mkataba mbovu unaofanywa kati ya serikali yetu na serikali ya Dubai. Na hii imeonekana kwa watu wengine wote ambao wako mstari wa mbele kwenye haya mazungumzo. Kaka yetu Mwabukusi anashughulikiwa vile vile. Leo Mbeya akanyang'anywa simu yake wakati amekwenda kuripoti kwenye rutini ya polisi. Mdude bado yuko jela, eh? Bado yuko jela, eh? Kwa hiyo hii chain ya watu wote ambao wanajishughulisha na hili swala inashughulikiwa, na hakuna justification zozote za kipolisi wala za kisheria, hazipo, na lazima tuwanyoshee vidole viongozi wakubwa wa kitaifa akiwemo rais wetu ambaye leo amezindua mkutano wa demokrasia Arusha. It's a shame kwamba anazindua kongamano kubwa kama hilo la kikanda Arusha na Madeleka anafanyiwa unyama na ukatili wa namna hiyo Arusha. It's a shame. We should be ashamed as a nation. Na tuiangalie haya masuala in perspective, eh? Tuiangalie haya masuala kwenye context yake, sio tu swala la utaratibu, kwa sababu if you ask me kuhusu hizo kanuni za DPP, mimi nilishiriki mwaka jana kwenye vikao, walifanya consultation zaidi ya mara mbili kutuconsult, kutoa maoni yetu kuhusu kanuni za DPP za kumwongoza DPP kufanya zoezi la plea bargain. Lakini imagine kwamba kanuni zimekuja kutungwa miaka 3 baadaye, kwa sababu zoezi la plea bargain limeanza 2019. Kwa hiyo DPP aliendesha zoezi hilo 2019 bila kuwa na mwongozo, 2020 bila kuwa na mwongozo, 2021 bila kuwa na mwongozo, until last year, mwaka jana mwezi wa sita au wa saba ndio kanuni hizo zilikuwa gazetted. Kwa aliongoza hilo zoezi miaka 3 bila kuwa na kanuni. Na kama hiyo haitoshi, kanuni za jaji mkuu zimetungwa na kuridhiwa mwezi Machi mwaka 2021 za plea bargain. Kwa unaweza ukaona kwamba tulikuwa na sheria plea, tulikuwa na hiyo amendment kwenye sheria ya mwenendo makosa ya jinai kuruhusu plea bargain, lakini ilifanyika kinyemela na kiholela mwaka 2019 wote, mwaka 2020 wote, hadi mwaka 2021 ambapo kulikuwa na kanuni za jaji mkuu alitunga mwenyewe kuisaidia mahakama. Sijui kama hata mahakama ilikuwa inasaidiwa kwa sababu it has never been part of plea bargain arrangements. Lakini kama haitoshi, DPP aliendesha hilo zoezi anavyojua yeye mwenyewe hadi mwaka jana mwezi wa saba, mwezi wa sita wa saba ndio akaadopt hizo kanuni. Kwa hiyo tukidiscuss hizi kanuni pia tujiulize, Madeleka alifanya plea bargain kipindi gani? Obviously ni kwamba alifanya bargain kabla hata hizi kanuni.
Nje ya utaratibu.
Yes, kabla hizi kanuni, hii guideline ya DPP.
Ndio.
So it's a shame and we need to be ashamed as a nation kwamba tunakuwa na mambo ya kijinga. Haya masuala yanakuwa ni ya kijinga zaidi yanapojirudia rudia. Yanajirudia rudia na kwa sura ile ile kwa watu wale wale, they are targeting us. Na mimi nasema siku zote, yani kama kuna mtu anadhani kwamba he can get rid of, yani kama anadhani kwamba anaweza kutushughulikia sisi wote tukaondoka, basi huyo mtu ajitokeze atutangazie.
Kwa sababu sisi wengine tuko tayari kujitokeza tu mara kwa mara kuzungumza, kukosoa, kutoa maoni yetu, kujieleza. We love this job. Yani tunapenda haya maisha yani. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukashughulikiwa tukakoma, hakuna. Hakuna. Na kama Madeleka atapelekwa jela, kuna Madeleka wengine watazaliwa. Kwa sababu hatuwezi kukubali kuuza uhuru wetu hata tu wa kuzungumza, hata tu wa kutoa maoni kwa watu. Watu ambao wametuonea sana, watu ambao wamefanya taifa letu liwe maskini hadi leo. Tuna taifa maskini hadi leo kwa sababu ya viongozi, kwa sababu ya kukosa viongozi. Watu wanaiba uchaguzi, mwisho wa siku wanakuwa viongozi. Wakishakuwa viongozi hawataki hata tutumie nafasi zetu kuongea. Kuongea tu. Hawataki. Sasa lazima tuangalie ya masuala kama jitihada makususi, jitihada za makusudi za kutushughulikia. Za kutushughulikia. They are going after Madeleka, na wala tatizo sio sheria. Tatizo ni determination ya serikali kuwanyamazisha watu wote ambao wanapaza sauti dhidi ya masuala ya hovyo yanayoendelea nchini, likiwemo ile swala la mkataba tata, mkataba wa hovyo wa uwekezaji bandarini.